The last interview Gachagua alifanya na Obinna alisema by now Ruto amekuwa trillionaire, like he's worth up to 3 trillions. Hiyo ni do hata siwezi andika manze, hata sijui kuisema poa, hata sijui why could anyone have all that money? But a lot of people will come out, political analysts, accountants, mathematicians will come out kusema, ah, there is no way unaweza take all that money from Kenyan economy na Kenya iendelee tu normal ama watu wasifeel hiyo kitu, hiyo impact deeply, unajua. And mi nilibuy hiyo idea, nikasema yenyewe that's like 10% of our GDP. Huwezi iba hiyo do yote alafu tuko ina, bado tuko normal. But when I was listening to some interview, some guy alicome out kusema nyinyi mna, unajua, mnambamba sana kuimagine ati Ruto amechukua hiyo do akaiiba akaiseti another place. Unajua Ruto amenunua the systems, amechukua the 10% of our GDP, ajaitoa in our economy akaiweka another place. No, ame own the systems zenye zina contribute to our GDP, like hiyo bank yenye inaaminika alibuy ama the banks, ku own health sector, mambo ya SHA, energy sector, hii stima sijui ni nini, mambo ya hoteli, ukuje ubuy some 134 Boeings hapo KQ, what else, all hizo sekta zote uchukue ushike, you end up having all this money, but still ina circulate in our economy, in our GDP. You get my point? So si ati ameiba hiyo do akaiweka elsewhere. It is still in our economy, but ame privatize, unajua hiyo kutaka kuuza airport, hizo story zote. You get my point? So when I listened to this guy, I was like, ah, okay, now it makes sense. Si ati hiyo do imeibwa ikawekwa in another place, iko still in our economy, but imeprivatiziwa. You get my point? So someone might ask, kuna shida kweli kama Ruto ana own maybe SHA na SHA inafanya kazi fiti 100%, Wakenya wakienda hosi wanatibiwa, tuseme like it's working properly, it's good 100%. Is there a problem as long as Wakenya wanapata healthcare services in a good way? Of course it's a big problem because the president has no business owning any sector ya Kenya. Kazi yake ni kuoversee the systems zina work. If he ends up owning any of those things zenye ni important kwa Kenyans, it's a conflict interest, unajua. It's not, these things are not to be privatized, acha tu niseme, unajua, as if vitu kama health sector hazifai kukua in the hands of private sector. Hizi ni vitu za government. Government inafaa ichukue tax yenye Wakenya wanatoa, imanage, protect, i maintain system za healthcare, kama ni hiyo NSSF ilikuwa ama NHIF, kama ni ikuwe maintain properly, unajua, na the government. So if anyone ana come up, hata kama, acha tuseme there is one rich guy, Kenyan rich guy, ameamua kubuy SHA from Ruto and his people, ame privatize, eh? Na inafanya kazi poa, Wakenya wana get their services in a timely manner, proper way, 100%, na hakuna complaints. Yeah, you might ask yourself, is that a problem? Still the answer is yes. Yeah, because hii kitu ikiwa under private hands, it's a risk. Acha niseme it's a risk, na pia si kitu as a country ati tuna trade our health sector into. Sasa huu msee akiamua tu kufunga hiyo SHA, akiamua tu ama dead tu kama hajapeana password ya systems, Wakenya wako kwa line huko kwa mahosi, wanaambiwa leo SHA haifanyi, mwenye SHA ameuza ama mwenye SHA amededi na hakuacha password. You get, hizi ni vitu sensitive zinafaa zikuwe under under government, because government si mtu anyone, government ni systems. It is, the Kenyan government is not Ruto. Ilikuwa haikuwa Kibaki, haikuwa Moi, haikuwa Kenyatta, haikuwa Uhuru. Unajua the government ni system. Mtu anaweza dedi kesho kwa mfano, I'm just saying, ama anaweza 2027 anaweza toka, the systems zitakuwa hapo regardless mwenye ako. Na sasa the fight is hizo systems zikuwe under the government, unajua, so that inaweza runiwa fiti, inaweza maintainiwa regardless nani ako kwa seat. Hii hatufai kuprivatize hizi vitu. Yeah. And I don't, you know, just to conclude, I don't understand why could easy primitive accumulation of wealth. Why could you want to be a trillionaire, especially in Kenya? Eh? Kenya yani ni ile country once you are a stable millionaire, you're living above maybe even 5% ya Wakenya vile wanaishi. There is no need kukuwa na hizo trillions of money, even billions in Kenya, man. Ushapita kwa mark, unafanya nini hiyo do? Eh? Unafanya nini hiyo pesa? Utapeleka wapi? Trillions. Yeah, so there is no need ku accumulate hizi. Inaitwanga backward accumulation of wealth. Primitive. Una kado mob na come on, man.